Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hapa kwenye mlima wa Uhudi, ni hapa kwenye mlima unaotupa discipline, nidhamu, utii ndani ya jeshi, ndani ya mamlaka za ulinzi. Hapa nilipo nimesimama kwenye mlima unaoitwa Jabalur Rumat. Jabalur Rumat, mlima wa Rumat, maana yake tunaweza tukasema mlima wa snipers, mlima wa wadunguaji, mlima wa masahaba waliokuwa ni professionals katika mambo ya udunguaji, ulengaji wa shabaha kupitia silaha za wakati ule za mishale. Walipofika hapa masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita ya pili baada ya vita ya kwanza ya Badri, ambapo Waislamu tulishinda vita ile, makafiri washirikina wakaenda kujiuliza na kujipanga, wakatafuta sababu ya kuanzisha vita ya pili ambayo ilipiganwa katika eneo hili la Uhudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya kwa kupitia techniques za kivita, huu mlima mnaoona hapa ni mlima ambao hivi sasa umepunguzwa sana makali yake, yani umechongwa, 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 lilikuwa ni jabali kubwa sana. Huu ndio mlima ambao unaitwa Jabalur Rumat, yani mlima wa snipers, wale wadunguaji mabingwa kabisa waliobobea katika fani ya udunguaji wa mishale kwa wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alipanga safu ya wadunguaji hapa wakae juu, na akawapa nidhamu ya kijeshi kwamba eneo hili tumeshinda au tumepigwa, nyinyi hamtakiwi kuhama katika eneo hili, mbakie hapa hapa juu. Na kama mnavyojua kwamba katika nidhamu ya kijeshi mkipigana, mnapokuwa juu na maadui wako chini, mnawashuti, mnawamaliza mara moja. Ilipoanza ile vita, ilipofika katikati, Waislamu wakawa wameshinda zaidi ya makafiri waliuliwa, wakasambaratishwa, wakaacha mali zao, silaha zao, wakawa wanakimbia ovyo. Lakini walikuwa hawakukimbia ovyo sana, walijificha nyuma ya mlima unaoona wa Uhudi. Mlima wa Uhudi walijificha katika ule mlima. Sasa wale waliokuwa juu ya huu mlima, wale snipers, walipoona wenzao na wao wanaokota mali, ubinadamu ukawajia, wakaamua na wao washuke, wakaacha discipline, wakaacha nidhamu ya kijeshi, nidhamu ya mapigano, kwamba unapopangwa uwe kamanda, unapopangwa captain, kwamba simama hapa, hutakiwi kumove kwenda sehemu yote. Kwa hivyo wale wakapitiwa na ubinadamu, wakashuka na wao chini kwenda kutafuta mali, kwenda kuokota zile mali au ngawira zinazoachwa na adui. Kosa lile kubwa likasomwa na mtaalamu wa kivita wa wakati ule Khalid ibn al-Walid, kabla hajaslimu, akaona hapa tushapata mwanya, akawapa signal makafiri Makuraishi ambao walikuwa wanakimbia kwamba ruduni haraka. Wakarudi, wakaja wakatake cover, wakachukua nafasi zile ambazo ni very important, muhimu sana katika uwanja wa mapambano. Wakaja wao wakakaa katika eneo hili. Kwa hiyo kilichofanyika, wale masnipers, wadunguaji wa Kikuraishi wa kikafiri, ikawa sasa wanawashuti, wanawamaliza askari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapigwa hapa, wakauawa masahaba zaidi ya 70, wakachukuliwa mateka. Lakini kitu gani kilichotokea? Wakati walipokuwa na nidhamu hawa snipers wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulishinda. Walipoacha nidhamu, wakaamua kutoka katika utii wa kijeshi, tulifeli na tukapigwa. Vita ya kwanza ya Badri tulishinda, vita ya pili hapa tukaja tukapigwa. Na hapo mbele kuna fensi ambayo ndani yake wamezikwa baadhi ya masahaba waliokufa hapa, akiwemo ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza ibn Abdul Muttalib amezikwa hapo. Nini ambacho tunajifunza katika vita hii, katika vita ya Uhud? Tunajifunza sisi Waislamu kwamba mafanikio yetu yapo katika kuchunga discipline ya viongozi wetu. Mafanikio yetu yapo katika utii. Utii ukipatikana ndani ya familia, ndani ya mtaa, ndani ya kata, ndani ya wilaya, ndani ya nchi, ndani ya taasisi zetu za Kiislamu, ndani ya kiongozi wetu wa Kiislamu, ndani ya kiongozi wetu wa nchi, kwa mfano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tukawa tuna utii, tukawa na utii wa viongozi wetu wa kidini, tukawa na utii ndani ya familia. Nidhamu ni lazima tutashinda, na nje ya nidhamu tutafeli, mipango yetu haitofika mahala popote. Kwa hivyo huu ni mlima wa Jabal Rumat, ni mlima ambao walisimama Wale masnipers wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vita yenyewe ilipiganwa katika ule mlima wa Uhud ambao mnaendelea kuuona kule. Vita ilipiganwa kule na hawa watu walisimama hapa kwa ajili ya kuchunga nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowapa, lakini walipoacha nidhamu na kukimbilia ngawira, matokeo yake tulipata hasara. Ni mimi ndugu yenu Khamis Abbas Mtupa kutoka idara ya Hija BAKWATA makao makuu Taifa, ndani ya mlima wa Uhud na ndani ya Jabalur Rumat. Nawaombea sana nyinyi ambao mnaendelea kuifuatilia taarifa hii. Mwenyezi Mungu nanyi awalete katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama muweze kushuhudia majambo haya. Kulsiru.